Rebel salute, rebel salute to everybody out there. This is KenyanRebelutionary coming to you for another episode of news and happenings, rantings and wafflings about Kenya politics, or should I say Kenya politricks. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, friends, enemies, and comrades, I hope you're doing well wherever you are, and I hope your soul is right with your creator, the creator of all things. Anyway, today, the topic is the upcoming crisis talks by the Azimio coalition. Seems like everyone has been doing everything their own way. If you look at both the factions, the main characters in Azimio, the main guys in Azimio, when you're talking about Raila Odinga, Martha Karua, or Kalonzo Musyoka. Of late, starting from the time when Martha Karua, she formed her own political party, Kamwene. Rebel salute. Thank you, Goodyear. As always, Rebel salute, my friend. I hope you're doing well too. Yes, as I said, there's been a difference in opinion within Azimio and difference in, let's say, their aspirations. When Martha Karua formed her own coalition, let me not say coalition, but a party, the Kamwene party, it kind of signified that maybe she has her own plans in 2027, the future. Kalonzo Musyoka of late has been very vocal and is very intentional in his deliberations as far as his utterances is concerned. He made it clear that in 2027, he'll no longer be backing anybody. He's going for the top seat himself. So that kind of doesn't line up with maybe Raila's intentions, future aspirations, because Raila too is being told by his staunch supporters, the Sifunas of this world, the Wandayi. They're telling him, "Baba, go for it one more time in 2027." And what was actually telling is that Wandayi made it very clear that Azimio shall find a new coalition, not a coalition, but a new partner. And we've seen of late the ODM part of the Azimio coalition have been making rounds in their strongholds. They're kind of trying to register young folks to fortify their strongholds, whether it's Nyanza province, they went to Western, and today they were in the coast. Those are traditionally their strongholds, Nyanza, Western, and Coast, but West is kind of tricky. But as we know, within this Azimio coalition, the thing is this. Let me just back up a little bit because I'm all over the place. I just want to say this. The problem with Azimio and the problem, the reason why it's so hard for them to unseat Ruto, or it will be hard for them to unseat Ruto, it's because everyone in Azimio, the main people in Azimio, they seem to have their own plans, individual goals, okay? They all want to be president. Kalonzo wants to be president. Raila wants to be president. Karua wants to be president. And Wamalwa probably will feel like, "Hey, I'm now ready to run for it." Okay? So, aya, Captain is in the house. Okay. Captain wants the link. I'll join. Let me put in Captain here tusikie anasema nini because he's ready. All right, Captain. Wacha niweke link. Tusikie ni nini inaendelea. Aya, aya. Link ndio hiyo inakuja, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. All right. Captain, are you ready? Link ndio hiyo basi. There's the link. Yeah, so like I was saying, these folks, they seem to be, all of them, they seem to be more focused on their individual goals. And it takes away from How they should focus on actually trying to defeat Ruto. Haya, wacha tulete captain hapa hivi. Haya, sema captain.
Ah, ni aje, ni aje, hata hujaniambia tuna discuss nini na unataka niseme.
Mi nakusalimia tu, si unaona nini headline ama hukuona headline wewe? Can you hear me? Haunisikii?
Unanisikia?
Yeah, nakusikia.
Sikusikia hata kidogo.
Ai ai ai. Sasa let me niangalie ni namna gani. Halo, halo, halo. Unanisikia?
Hausikiki hata. Sijui ni kwangu ama ni kwako.
Haya. Gudia, unanisikia? Hebu ngoja. Ngoja kidogo tuangalie maneno. Wacha nipime. Wewe.
Ebu Gudia, kama unanisikia hebu sema hapo kama unanisikia Gudia.
Gudia, can you
Andika kwa comment.
Oh, Gudia ananisikia. So eh?
We Kenya Rebel, nini yako iko mbaya bwana, usikiki. Gudia ananisikia vizuri sana.
Ai. Gudia amesema ananisikia na nakusikia. So we sasa huu mtu unaingia kwa kipindi alafu unaenda kwa choo. Anyway, as I was saying, without losing track, as I was saying before, the problem with Azimio might be because okay, he's back.
Wacha ni log out alafu nikuje.
Aya, sawa basi. Okay, so as I was saying, ladies and gentlemen, brothers, sisters, friends, enemies, and comrades, thank you, Goody hapo chini. As I was saying, the problem with Azimio is that we have people who are there focused on trying to be president. They are all trying to be president.
Iko sawa, iko sawa.
Uko sawa sasa?
Ah, niko hata ni kama tuko hapa Kibera.
Kibera. Haya basi, captain. Sasa unasikia Azimio wanataka kuenda wako, watakuwa na mkutano on Thursday 12:30. Sijui kama utaenda, but inaonekana kuwa wana au kinara wa Azimio na wengine weo Kalonzo, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Raila wote wanataka kuwa rais. Sasa unafikiri wanaenda kusema nini? Kwa sababu hii maneno ni kama hiyo Azimio coalition iko karibu kuvunjika.
Kenya Rebel, just a minute, save changes.
Sasa wewe
Unajua, wacha nikwambie Kenya Rebel. That is where each and every time Raila is complaining ameibiwa kura. Hapa katikati hapa, badala ya wafanyie kazi wananchi, wazunguke Kenya wakifanya vitu mzuri mzuri kama opposition, wana fight internally. You see? Because right now I saw somewhere Junet Mohamed is to be kicked out of ODM.
Yeah, Nilisoma Junet Mohamed wanasema Junet, yeah, niliona wanasema ati Junet Mohamed ndio alifanya washindwe kwa uchaguzi kwa sababu haku campaign vizuri, na kuna watu wanasema, unajua watu wanasema si ni Suna MP, na kuna watu wanasema ati huyu mtu ni mtu wa huko Mandera huko, so aende akasimame Mandera, awache kusimama huko Suna, huko ni ODM land.
Sijui. Nilisoma mahali.
Maoni yako hapo?
So you see now, Kenya Rebel, kwamba ile siasa nilikwambia juzi, there is fight internally between all tribes. Saa hii sasa Wajaluo hawataki Msomali kwa wanataka aende asimame Garissa huko. That is what I was trying to explain to you about us also in my own tribe. There is internal fight, but when it comes to national politics, we come in as a block to deal with you properly, squarely, and we send you home one way. So now, power hungry, these people, they are very power hungry.
Ukipata mtu sasa kama Martha Karua and of all the people, even New Kenya Rebel, surely until when Kalonzo will be supported by Baba? Which miracle are we waiting? Kalonzo has been there supporting this guy for long. And as we are talking, even 2027, hakuna siku Baba atasema Kalonzo tosha. Anataka Kalonzo aseme yeye ndio tosha. Na hiyo ni landslide kwa Ruto. Afanye mbaya, afanye vizuri, hiyo ni landslide kwa Ruto. Hata ingekuwa Baba kidogo anaweza tikiza president aanze kutafuta ma private choppers akifanyia campaign. Lakini Kalonzo hata V8 inatosha tu. Unaona? Huyo hakuna kazi.
Wewe unafikiri Kalonzo hawezi kushinda Ruto?
From where? Hata akipatia waanzie milioni 1, Ruto aanze na zero. Hakuna. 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 Baba tu peke yake ndio najua Ruto. Lakini hao wengine wote hakuna.
Baba ndiye anaweza
Hakuna. Hakuna.
So unafikiri Baba atakimbia tena? Atasimama tena?
Where do you know politics of Kenya, Kenya Rebels? You know?
Najua, lakini nikiangalia Sasa, unajua kuna watu wanasema Baba yeye amesimama kwa sababu, okay, hebu tuangalie hivi.
You know?
Kalonzo atasema hivi, mimi nimekusupport tangu 2000 and sijui ngapi, eh? Martha Karua ndio huyo ametengeneza kamwene yake. Si Martha Karua naye mi nafikiri Martha Karua ataenda. I don't think she'll stay. Akishajua nani atasimama ataenda. Eh, ndio maana uliona alitengeneza hiyo kamwene yake. Na Eugene Wamalwa naye ako ye Ruto akikuja na pesa akamwambia ati nitakupatia Ministry of mambo mengine, ataingia
Ile yake ya devolution.
Hiyo yake
Arudishwe pale.
Sasa Ruto akikuja akaongea vizuri, I think Eugene ataenda, eh? So Baba atabaki na Mombasa na maybe na Nairobi. Unajua Nairobi pia ni hivi hivi, eh? So lakini Kalonzo akisimama aseme mimi sasa ndio nitakuja na Wakamba wangu, watu wa Coast huko pia wanaweza kumpigia, maybe Taita Taveta, afanye ninio vizuri, hawezi kushinda Ruto.
Unajua Kenya Rebel, ukitoka pale kiwanjani wanaume wanakimbia hii mbio za kina Kipchoge na nini, person mwenye unajiamini ya kwamba utamaliza race. Wewe unaona Kalonzo kumaliza race?
No, sioni kaa Kalonzo. Kalonzo sidhani kaa anaweza.
Kalonzo ni mtu ya kumaliza race?
Sidhani.
Kalonzo hata itafika voting day ni kesho yake. Anaita press conference pale Serena, I'm stepping down for somebody. Ai, si we are here.
Vile alifanya
We are here, you will see. Hawezi maliza race.
Na sasa Baba
Na Ruto angekuwa na hiyo upusi, sahizi angekuwa penye ako. Unakumbuka ile wakati alienda akatupwa Jamhuri wakati wa ndizi sijui na matunda? Yes na no.
Yes, nakumbuka.
Na alisimama kidete na kanisa na akasema hapana, hapa hii kitu hatukubali. Yeye akisimama kidete ni hivyo, tunaenda namna hiyo.
Tunaenda hivyo.
Mtu sasa kama Karua hata MCA peke yake hana. Anaenda kuongea nini mbele ya wanaume pale wenye wako na governors, wako na MPs, wako na MCAs, wako na members of parliament, wako na women rep? Hauna kitu na unataka, you want to be considered to be the president, to run for presidency.
Si ndio maana ameshikana na Kioni wakaanza ile kamwene. Maana sasa si unaona
Sasa huyo nayo sasa hata unaharibu sasa kuingiza huyo wa sufuria. Hiyo ndio mbovu zaidi, hata heri bure kabisa.
Jeremiah.
Jeremiah hiyo. Jeremiah ni content creator, boss, pale kwa hii politics. Hakuna mtu serious hapo. Those are jokers.
Sasa wacha tuangalie. Nilisikia Kioni amesema ati West ninio, Mount Kenya ndio itapeleka Ruto nyumbani. Mount Kenya inasimama wapi na Ruto? Kuna watu wanamfuata, maana naona ndio wakina Ichung'wah, naona Ndindi Nyoro na Ndindi Nyoro ndio huyo naona anaanza kupigana na Gachagua. Sasa sijui hiyo ni maneno gani tena. Na ukiangalia mi sijui vile unaangalia Mount Kenya unaielewa vizuri. Mount Kenya wanaweza kupigia Baba, maana okay, to assume Baba atasimama 2027. Watu wa Mount Kenya watawacha Ruto wapigie baba?
Do you know why Ruto won last time?
Mi vile na ehe, niambie. Mi niko na nini yangu.
The mountain themselves, eh? The mountain themselves wanasema ni heri shetani ile tunamjua kuliko malaika ametoka mbinguni hatujawahi muona, hatujawahi mjua.
So ni shetani gani?
Wamekuwa wakipigana na Wakale. Niko na marafiki zangu wengi wa Kikuyu. Niko na marafiki zangu wengi wananiambia ni heri nyinyi tunapigana na nyinyi, baada ya siku mbili tatu tumerudiana, lakini yule hatumjui yule na tunajua tabia zake, ni ngumu sana, ni ngumu sana. So that's what I'm telling you. Even some of us huko nyumbani kwetu, the president himself alikuwa anakuja na anasema, "Nimesanya huko yote, kila mahali nimeleta watu karibu wananipigia kura, nyinyi ni nani mtanipinga na niko nyumbani?" Na pale kwetu unajua tuko na hao Wakikuyu pia.
Rift Valley kuna Wakikuyu.
Kama Wakikuyu wa mountain wamekubali, wale Wakikuyu wa kwetu watakataa? Sisi wengine hatungekataa pia, kwa sababu hata from here we cannot even oppose the president openly like that. He's from the region. He's the son of the soil. We had to vote for him because mountain wamekubali.
So Endelea.
Now you see, Now you see now the mountain, now they have started opening their eyes. Wale wa Murang'a wanasema sijui nini Nyandarua, wale wa Nyeri sijui wanasemaje, wale wa Kiambu. Yani internal fights. But when it comes to international, not national politics, they'll come together and they vote what we call block. You see?
So hao watu wanasema ati sijui, unajua naonanga saa zingine watu wanasema watu wa Mount Kenya, wa Kikuyu na Waembu na Mount Kenya yote, si yote lakini wengi wao wanasema, "Oh, we are regretting voting for Ruto, turudi kwa baba." Hiyo ni propaganda ama ni ukweli? Kuna ukweli hapo?
Hiyo ni propaganda. Kwanza wacha umekuja vizuri hata kusema watu wa Embu na Meru. Ikifika siasa, watu wa Embu na Meru wanatumika kuwa Wakikuyu. Lakini saa hizi wakati wanagawa viti, hao wanaambiwa nyinyi ni wa Eastern huko, nyinyi si wa Central, nyinyi ni wa huko Eastern. Viti zenu mtatafuta kivyenu. Lakini ikikaribia campaign hapo wakati wa kupiga kura, ah, nyinyi ni wa Kikuyu, sisi wote ni wa mlima, sisi ni wa mountain. So inafika sasa kiwango mpaka wale wako tu na ile roho yao ya kusema kweli sisi ni wa mlima, lakini tunatengwa. Na ni kweli wanatengwa na hao Wakikuyu. So walipigiwa kura, Ruto alipigiwa kura huko Meru mingi sana.
Naona ndio maana maybe amewajiri nani huyu alikuwa anafanyia Kenyatta, anaitwa nani? Ah, hata nasahau jina. Muthaura. Si unaona Muthaura amepewa kiti?
Muthaura, si amepatia kazi Muthaura.
Muthaura ni Meru ama ni wapi?
Sasa Muthaura ni hiyo tu group yao tu ya kina Koome hizo. Wanatoka the same area. Ni hiyo group yao hiyo. Unaona?
Gudi
Unaona huyu jamaa wa agriculture huyu tulimpatia msichana juzi.
Nani?
Linturi. Si ni wa huko pia bado? Eh? Umesikia hata governor herself akiongea kwamba hamutatingiza chama ya serikali kwa Meru. Wale wote wanafanya maneno sijui mambo ya sniper, sijui sniper aliuawa namna gani. Sitaki kusema hiyo, najua inaendelea kotini huko.
Hautashikwa, we si wakili, so hautashikwa, unaweza kusema. Wewe unaona huyo mama, unaona huyo mama alimchinja?
Niambiwe nisionekana hata kwa choo karibu na kotini kama Abdinasir. Wewe.
Utaki.
So, hey, wewe.
Ai.
Sisi na Wakenya bana.
Captain, eh? So, haya.
Sasa siasa ya Kenya unatumika wakati inafaa. Lakini ikifika saa ya kugawa fruits ya hiyo siasa, ai, hautaonekana pale.
Mali. Lakini si niona Ruto aligawia kila mtu alimpigia kampeni. Hawa wakina Ndindi Nyoro, hawa wakina Moses Kuria walimpigia kura, akawapatia viti. Wapatia patia viti wote.
Of course, yes. Ndindi Nyoro, si unajua of course alichaguliwa na wananchi wa Kenya kama MP wa huko Kiharu. Lakini mwenye alipewa kiti ni Moses Kuria.
Sasa hebu hii comment ya Gudi hapa anasema, ananiambia ni kwa real. Raila's time is well gone. Azimio need to select a young leader to fight Ruto.
Sasa ukiangalia Azimio, nani ako hapo anaweza kusimama achukue mambo ya Raila? Kwa sababu mi hata nikiangalia Raila, hata Raila akisimama hapa, tuseme Raila atoke kwa siasa, aseme haya, mi 2027 sitasimama, lakini ule mtu atachagua, watu wa Nyanza watamfuata. We ukiona, hebu wache kuulize captain, sasa wacha nikuulize. We ukiangalia huu Raila baba, vile watu wanamuita, influence yake bado iko, ni influence yake ni kali kweli kweli Kenya mzima, ama saizi unaona ni kama ni Nyanza tu na huku Western kidogo, ama eh? Nguvu yake ni namna gani? Anaweza akisimama bado anaweza kunguruma na ashinde Ruto?
Anaweza nguruma, yes, eh. Unajua serikali saa hii vile inaelekea, mambo ya uchumi vile inaenda, na Ingekuwa next week ni 2027, anaweza mtingiza.
Wanaharibu.
Lakini unajua naye mtu mwenye ako kwa serikali anajua 1 plus 1 ni 2. Lakini nyinyi mnazunguka pale mkifikiria 1 plus 1 inaweza kuwa ni 11. Huyo mtu ako na hesabu kali sana. By 2023, 2024, tuanze campaign ile ingine, atakuwa amerekebisha vitu mpaka mnashangaa, kumbe hii Kenya ilikuwa inakuja kuwa England vile walisema. Unaona?
So unafikiri atatengeneza vitu before 2027?
Ataunda. Huyo ni mtu ako na hesabu kali sana, ataunda. So popularity of Raila Odinga is something that I can say Nyanza, of course, hiyo hawawezi mtema. And some parts of Masailand bado wako na nguvu pale na Mombasa. Naona. Lakini naye asipojikakamua na hiyo ustingy yake, hiyo anakuanga stingy, lazima ajiangalie vizuri sana.
Sasa angalia hivi, angalia hivi, Kalonzo akimwacha, kwa sababu Kalonzo amesema ye mwaka hiyo ya 2027 atasimama. Martha Karua, mi nikiangalia Martha Karua ataenda.
Obvious.
Junet akimwacha, unajua Junet akienda sasa, Wasomali wote watasema, "Hey, hey, mulitupa mtu wetu wa Msomali, sasa hatutawapigia kura." Saa hiyo Northeastern ndio hiyo imeenda, eh?
Kabisa.
Joho naye nasikia, naona amenyamaza sana. Hata the last time nilimwona alianza kusema ati mimi sina shida ya kufanya kazi na serikali.
Ah, unajua Joho kitu ilimharibu ile msemo wanasemanga, "Pride comes before a fall," and you knew Joho how he was behaving. Unaona?
Kwani Joho alifanya nini?
Wakati alikuwa anasema wakati ile atapewa, baba akichukua serikali atapewa waziri sijui ya nini, atafunga nani. Ukumbuki hiyo kitu?
Oh, ati atafunga funga watu.
So wakati results zilitoka, unajua sasa unaenda ukiaibika polepole, unajinyamazia, unakaa na aibu yako.
Lakini unajua mi simuonangi kwa hizi rally kwa sababu
Hizi vitu za ODM zote si alijitoa, huwezi muona.
Kwa nini amewacha ODM ama kwa hiyo ndio kitu
Siwezi sema amewacha ODM because I cannot speak for him, but obvious you cannot see him. And you remember even the other day, this function that was in Kisumu,
Ya Jaramogi. Hakuenda.
Uliona gavana wa Mombasa alikuwa?
Gavana alienda? Ah, yule nani, mtoto wa Sharif Nasir.
Abdulswamad alikuwa pale.
Alikuwa?
Alikuwa pale. So it was a private affair ya family ya Raila, but it was done in a public place, public venue, where I was even expecting Joho to be there. Haikuwa ati ni national event. Why?
Sasa ndio hiyo ndio swali nilikuwa nataka kule, maana Junet wanataka, Junet alipewa siku 7 aeleze kinagaubaga kwa nini amekuwa haendi kwa hizo mkutano wa ODM. So ameambiwa explain. Na Joho mi pia nikiangalia sionangi Joho kwa hizo mikutano, hata simuoni kwa rally, simuoni wapi. So nini inaendelea hapa? Na unakumbuka Joho na nani, Joho na Junet ndio walikuwanga wako very close na baba. So mi nasema hao watu wote wakianza kuacha baba, tuseme Junet awachane na baba, wamfukuze, Joho awachane na baba, Kalonzo ndio huyo akimbie na ninio yake, Wamalwa ndio huyo achukue ninio ya Ruto ampatie kazi hapo, Martha Karua aende akashikane na kina Maina Njenga huko, baba si atabaki tu hivyo ni ninio, lakini watu wanasema maybe baba atashikana na serikali na Ruto, ama wewe unaona namna gani?
Unajua baba ni schemer. Baba ni schemer. Alafu at the same time you can see why Joho is not summoned.
For those 7 days you are talking about concerning Junet Mohamed. There is a saying that sometimes these people, these leaders who are in power right now, the elected leaders, they are supposed to be paying some of their party leaders some amount of money. Now, when you see Junet Mohamed is the MP for Suna East, I don't know, and he's supposed to be giving something. The pinch where ODM is getting, maybe Junet is not paying that money. And that is why they cannot even summon Joe, because he's no longer in any post for him to be some money. That is why they are summoning him to explain the reason why there is no any contribution, and he's the member of parliament who came from ODM. You see? So those are some of the things we have to consider, kwa sababu saa hizi haiwezi tu kuwa kwamba hawataitisha pesa Joe na they take it a walk in a park that he's a member of ODM. We don't see him in those rallies. We don't see him in those functions for Raila Odinga. Na alikuwa mtu hivi na baba sana. Mbona Junet ndiye anasummoniwa?
Joe alikuwanga hana cheo hapo ODM as ODM kitu. I thought he was okay, najua nani huyu
Alikuwa deputy party leader. Sijui vice chair ama nini, kitu kama hiyo.
Yeah, juu
And I think he's still even right now.
Na simuonangi Joho amepotea. Oparanya ndio ameanza kuonekana siku hizi. Sasa sijui Oparanya ni kazi yake ni namna gani.
Oparanya si juzi amekutana na nani, na Khalwale.
Khalwale.
Wanasema wanataka kufanya kazi pamoja.
Ehe, ala.
For the sake of their people.
Sasa ni kazi gani wanataka kufanya?
For politics or for fighting or what?
Khalwale amesimama, amesema anataka kusimama governor Kakamega.
Governor.
Lakini Salasya si atamtoa?
Aya, Malala pia unajua ako pale. Hawezi kuwa SG wa UDA for long, forever.
Malala amesema anataka kusimama nini Kakamega governor.
Before akafail alikuwa anasimama nini na UDA? Si governor?
Hey.
Ya
Ya Kakamega.
Si ndio? Alikuwa governor ya Kakamega, alikuwa anasimama na UDA.
Kakamega.
Akapiga pipi mjini mbaya sana.
Na Salasya si ni ODM ama Salasya ni?
Salasya ni independent, bro.
Ni independent?
Independent. Yes.
Okay.
Mumias is independent.
Sasa hii Kakamega imewaka moto sasa. Kakamega.
Nakwambia saa hii Waluhya naye wameanza kulala wakizima macho moja, hiyo ingine inaangalia.
Sasa angalia, Kakamega itakuwa Khalwale versus Salasya na Malala.
Salasya versus Na huwezi jua hapa huyu nani mwenye ako incumbent sahi, the governor himself now, ni Term yake ya kwanza, bado watakuwa kwa ballot.
Nani? Ni nani anaitwa nani huyo?
Barasa.
Barasa ni wa wapi?
Si Kakamega.
No, chama chake.
Fernandes Barasa.
Chama chake ni ODM.
Si ODM, of course.
He. No, he. Lakini mi nafikiri Khalwale atashinda. Khalwale ukiangalia
Ah, lakini Khalwale ni joker.
Khalwale Mtetezi wa wanyonge.
Khalwale like jokes a lot. Ala.
Eh?
Niulize nikwambie.
Niambie.
Khalwale wanaenda kuona rais pale, chang'aa inatoka tu kwa mdomo. Hata anaenda anashindwa kuongelesha rais ile kitu alikuwa anataka. Unaona saa zingine rais anasema, "Nyinyi wazee, hii pombe hii mpunguze hii. Mnakunywa sana."
Khalwale.
Unless tu reform na akuwe awache hii mabangi zake mingi. Mtu Anavutisha ng'ombe bangi mpaka zinapigana.
Khalwale.
Anacheza na Khalwale.
Khalwale nimeona watu wamempenda, si ni mtu wa ni Ikolomani ama Ikulumani sijui ndio.
Wanampenda kwa sababu ya hizo sarakasi. Si unaelewa hata Sonko vile alikuwa Nairobi. People came to love him because of those funny, funny things he's doing in the city.
Sarakasi.
The same thing unaona mtu kama Babu Owino, he used to be liked, lakini kwa rallies tu ndiye anapendeka.
Wewe ukiona Ah, Babu Owino anasema ninio Nairobi ni yeye kamili. Straight away.
Gavana ama?
Governor, 2027.
Hiyo ni story hiyo.
Hiyo ni story tu.
Hiyo ni story hiyo.
Sakaja anasema Sakaja anakula pesa ya Nairobi, sawa, anasema Babu Owino right away. Kwa sababu hata baba amesema timu Wanyonyi atakimbilia ninio Bungoma.
Ni governorship.
Do you know what, Kenya Rebel?
Yeah.
There is no day kiongozi atachaguliwa na upande ambapo yani opposition side watapenda, lazima wapinge, na hiyo ni kazi yao. Unaona? Saa hizi we unaona kuna pesa gani saa hii wamesema imepotea kwa kaunti ya Nairobi? Iko hiyo ni kuoppose tu mtu tu bure, out of kuoppose kwa sababu anatoka chama ingine, na mostly Nairobi they take it to be ODM zone. Naelewa?
Si wanasema ile pesa ilipeanwa ya mvua, vile mvua ilikuwa nakuja ile Hiyo wanasema ati alikula kwa sababu El Nino ilikuja, lakini hatukuwa na maendeleo.
El Nino, El Nino. Siwezi jua. Kama wako na evidence, mbona wasiweke kwa koti? Vile walipeleka Sonko.
Lakini si unajua Kenya tu watu kusema sema tu evidence hata
Ndio nakwambia they just hate you for nothing. Like sasa tunakuja kwa platform hapa, mwingine hakutaki tu bure. Unaona? Yaani anaona tu yeye, yani anaona tu jina tu we keep winning Mkale, sitaki mtu kabisa. Unaona? Just for nothing. And that is how Kenyan politics is. They will just hate you for nothing without even evidence.
Sasa unaona Sasa unaona nani atashinda Babu wakisimama, kwa sababu hiyo itakuwa kali kabisa, hiyo ni race kali kabisa.
Haya,
Sakaja na nani, Babu Owino, kwa sababu ukiangalia Nairobi, unajua Nairobi imejaa Waluya na Wajaluo, so it will split hata ile ODM party, kwa sababu Waluya wengi Nairobi ni wa ODM, lakini Sakaja si ni mtoto wao?
wacha nikwambie.
So hapa ndio itakuwa ni nio. So it will be a very very, alafu sasa wale watu wa hey, sasa hizo kabila zingine, Wakikuyu, Wakisii ambao wako hapo Nairobi, it will be a very interesting race. So hey, mi hata sijui hata yule mtu atashinda na kura moja tu, hata nusu kura.
Ama nusu kura, eh, ndio hiyo. Kwa sababu sijaona sana kama Babu Owino imemfaa asimame kiti ingine apart from member of parliament, sijaona.
Kwa nini?
Hata Raila alikaa Kibera sana for five, ni five terms or how many years? I think it was five terms.
Hata sijui alikaa hapo since sijui 1992.
25 years. Hiyo ni five terms.
1992.
Yes. Of which mi ningeona kama Babu Owino angefuata footstep ya Raila na maintain Nairobi, at least hata sasa hii ya 2032 anaweza amuka hapo sasa, hii anaweza pata.
MP.
Lakini saa hii for me I see Babu Owino is still young for that.
Bado naona ni Bado naona ni mdogo, lakini si Sakaja pia ni kijana, ama Sakaja ni si ni wako tu kama
Hapana. Lakini unaona kuongea kwake ni yule mtu anaongea, unaona ni mtu anaongea maneno imekomaa.
Sakaja ni kizungu mingi tu, kizunguzungu hapa, akipiga kizungu na watu wanacheka.
Na hiyo ndio mwananchi anataka.
Kizungu mingi, hata maendeleo hataki.
Ndio anataka. Kizungu mingi na uongo mingi. Unaona? Uongo, lakini ukimwambia ukweli, mwananchi hata kupea kura. Hakuna, hutapewa kura.
Sa mpaka uwadanganye tu. Sasa wewe, sasa turudi Kakamega.
Ala.
We Kakamega, unaona nani atashinda? Unaona Malala atashinda?
Hapana, hawezi. Si still hii group ya Babu Owino tu bado. Sasa mtu unatembea na pesa kwa Land Rover hapo, unatembea na pesa umeshika kwa juala, ukinyang'anya unaanza kutulilia ati pesa yangu, pesa yangu. Ilikuwa ya nini hiyo pesa unabeba beba hiyo?
Si niliona hata watu wa ninio.
Cheza siasa, cheza siasa ya akili. Ita watu kwako nyumbani wakuje, kuja na wale agents wale wako na group yake ya watu wangapi? 10. Sehemu yenu ndio hiyo, mkae hapo. Mko wangapi pale? 15. Mkae pale, hiyo ni chairman wenu. Unaelewa kitu namaanisha ikikuja mambo ya pesa. Lakini unazunguka Bukhungu Stadium mzima na hiyo pesa yote. Hiyo ni childish. Mtu anapata pesa mapema kama haijamtoshea, kama miaka bado.
Lakini tunaona hiyo ni kitu ni kama trend sasa, maana tuliona hata ilikuwa Kapseret ama nani, niliona engineer pia alikuwa na gunia ya pesa, ye na yule MP ni Mnandi ama nini, ambaye amekaa kama Mkikuyu, ni very light skin, anaitwa nani?
Nelson Koech.
Koech, niliona wako na gunia ya pesa, hata pia alikuwa anapatiana pesa hapo Kipchoge Keino Stadium.
Lakini uliona mtu akienda kugrab?
Hukuona?
You know, sometimes these things goes in line with discipline with money.
No, hakuna mtu
Unaona? Nyinyi mmeambiwa tu mkae pale, mtu anakuja hapo, chairman nani ndio ule, ndio hiyo umepatiwa. Angalia watu wako. Kila mtu apate Nusu mkeka yake. Unaona? Lakini sasa kule Kakamega wewe uliona hiyo vita mpaka ilibidi GSU akaingilia. Sasa baadaye ikakuja ikageuzwa GSU ndio walichukua pesa.
Sikuona.
Kama mimi nimeona pesa inachukuliwa, so nisichukue pesa kwa sababu mimi ni askari?
So Malala hawezi
It cannot work. I have to take also my share.
So wewe unaona Malala hawezi kushinda governor?
Hakuna, hakuna. Malala tu afikirie vizuri.
Kama Sasa wewe umekataa Khalwale, mi naona Boni atachukua. Mtetezi wa wanyonge atashinda.
Sikiza, wacha nikwambie. The race will be between Fernandes Barasa, the incumbent, and Malala. Not Malala, what do you call? Hii jamaa wa Chang'aa ya kufundisha ng'ombe bangi huyo.
Khalwale.
Khalwale. Unaona? Hiyo itakuwa tu hivyo, hakuna ingine. So UDA waende primaries zao akiwa na kina Malala, akiwa na Khalwale na mwingine mwenye atatokea, wafanye nomination, walete mtu ile ataenda kupambana na Barasa. Haya, huyu mwingine nimesikia ni kama pia anataka gavana Bungoma, huyu wa kofia ya Nigeria.
ODM. Didmus Barasa.
Anataka gavana Bungoma. Barasa, Didmus.
Atasimama, watashindana na huyu ndugu ya speaker anaitwa na Tim Wanyonyi, kwa sababu unakumbuka Raila juzi juzi tu Raila amesema ati Tim Wanyonyi sasa atakimbia Bungoma.
Hawezi Nairobi.
Nairobi atawachia Babu Owino kwa sababu hawezi kupigania ugavana watu wawili wa ODM. So Raila alisema nani aende Bungoma, Tim Wanyonyi aende akasimame Bungoma.
Na unajua baba alikuja tena akamess on the last election kwamba akailazimisha, nani alikuwa ODM Nairobi?
Tim Wanyonyi. Yeah.
Hapana.
Ya nini ya governorship.
Haikuwa team. Eh, haikuwa team.
Ilikuwa team, aliambia team
Si team sai ni MP ya Westlands bado.
Ya, lakini sikia. Nilisikia hiyo speech yake, alisema hata akasema pole. Alisema unajua baba vile alishikana na Jubilee. Akaambia Tim Wanyonyi, we kaa chini, usipiganie, wacha tuachie mtu wa Jubilee wachague kinara wa Azimio. Ndio wakaeka ule sijui ni Igathe, sijui Igathe, yule kijana wa nani?
Umekuja mzuri sasa. Igathe ndiye alikuwa amewekwa apigane na Sakaja.
Igathe.
Naye Sakaja unajua ni mwanasiasa and he is also a manager. He knows how to scheme politics.
Akamkoroga na kizungu.
Ule Igathe haelewi siasa. Sasa ilikuwa apatie Tim Wanyonyi direct ticket. Hakukuwa na nomination, ilikuwa direct ticket. Sijui what happened, baba akapea ule jamaa.
Baba ali
So saa hii wakipatia Babu Owino bado race Nairobi itakuwa hiyo nusu kura ndio watashindania.
Sasa unaona Uhuru aliambia baba vile baba alituambia, Uhuru aliambia baba, "Baba, tuachie Nairobi, wacha sisi tuweke watu wetu hapa Nairobi." Ndio wakaeka huyo Igathe na Tim Wanyonyi akakubali, akasema, "Okay baba, ukisema mimi ni nani niseme?" Sasa Nipinge.
Mimi nani nipinge?
Baba akamwambia, si urun tu hata kama ni vice president. Wanyonyi akasema, "No, mi sitaki hiyo." Sasa ndio hata ile vile alikuwa naongea 2 months ago akasema, "I made a mistake. Singekubali kusikia watu wa Jubilee, ningewacha tu Tim Wanyonyi akimbie." Akasema ati this time Wanyonyi atasimama governor. Sasa Ndio watu wakaanza kujiuliza, sasa Wanyonyi akisimama governor na Nairobi yote inasema Babu Owino is the next governor, yeah?
Bungoma.
Sasa ndio sasa last week tu, ni last week, hii wiki ilipita, baba akasema sasa Tim asimame Bungoma. Yeah? Sasa Tim ataenda kung'ang'ana na nani?
Didmus Barasa.
Didmus Barasa.
And let me ask you one question, Kenya Rebel, because there is somewhere I'm getting confused as far as the constitution is concerned. We have the governor now for Bungoma, Lusaka, na unajua hiyo ni second term, even though aliskip akaenda speaker senator. Naelewa?
Eh.
What is the constitution saying? Is it continuous 5 years to be 10 years, or ukikatishwa hapa katikati, you can still vie after those 5 years where you are out?
Tuseme okay, ukirun saizi, tuseme we ni governor saizi, alafu 2027 ikifika ushindwe, Unaweza kurun one more time, lakini utarun hata okay, ushindi wa 2027, mtu mwingine akuwae governor. Okay? Unaweza kurun 2032, lakini utaenda kurun tu term moja. Unaelewa?
Kwa hivyo sasa Lusaka anamalizia.
Huwezi kwenda more than two terms. Governorship ni two terms tu. Ukimaliza two terms unamaliza. Oparanya alikuwanga hapo for how long? Oparanya?
Not Oparanya, si alikuwa 5 years nani?
No,
Ken Lusaka wakati alinunua wheelbarrow na 109,000.
Akamwangusha.
Wakamwangusha, akaenda akapewa speaker senator.
No, Na sasa ndio nasema unaweza kurun to two terms maximum.
Speaker senate.
Unaona? Sasa unaweza kumaliza No, it doesn't have to be consecutive.
Is it consecutive ama hata ukiwa
Sasa unaweza kuchapa 5, utoke, ukae nje kidogo, urudi uchape 5.
So which means now Bungoma, they will be coming in with new people 2027.
Yeah, inalingana na nani anaenda kukimbia. Si ni wakina nani? Didmus. Didmus ni wa MP wa wapi?
Ni MP wa
Bukusu, sijui
Bumula ama sijui what.
Bumula.
Hiyo.
Kitu kama hicho. Lakini yeah, Didmus naye sijui mambo yake itaenda namna gani. Yeye kuchapa chapa watu bunduki hata yeye pia. But
Lakini mambo ya Didmus mimi, ai.
Sasa turudi.
Huyo mtu alipiga risasi, hiyo story iliendaje?
Iliisha tu hivyo. Si ni Kenya, Kenya ukiwa na pesa shida iko wapi? Yeah? Sasa rais alikutana na Koome leo, wakaongea vizuri. Shida iko wapi?
And where in the constitution does it say that executive, legislature and judiciary cannot meet? Where is it written?
Hakuna kitu amesema kwa constitution imesema ati hawezi
Kwa sababu nimeona watu wengi wanapiga kifua pale nje ati oh, Chief Justice usiende ukapatana na rais, sijui unaenda kupatana na rais, kazi sijui itafanywa namna gani. Mimi nikauliza sasa, are they meeting for their own date or what? They are meeting to discuss the problems facing the people of Kenya. You see? Because each and every arm of government, they have to contribute on how we have to be, on how we have to be led in that country. Are you seeing?
Yeah.
So mambo hii ya kukuja kututanganya hapa na watu wasiende wakakutana, where or not? Where is it written?
Sawa, wanasema ati Ruto ameenda kuambia Koome afanye ile kitu kwa hizo kesi zinakuja, lakini mi najiuliza hata hiyo kesi ya Ruto hiyo ya affordable housing, si Koome ndiye anaenda kusikia hiyo kesi. Inaenda kwa watu wa koti yengine huko chini, Court of Appeal ama sijui ndio kitu gani, itakuwa different judges na watakata hiyo maneno vilivyo, yeah. So watu wanasema hii itakuwa dictatorship. Sasa nani anataka kuchukua, rais anataka kuchukua the judiciary, but mi nasema hivi, sioni ubaya Koome akikutana na nani na rais, As long as waongee tu mambo ya vile wanaweza kurekebisha maneno huko executive na huku kwa ninio, general discussion.
Rais.
Lakini rais akianza kumwambia ati hii kesi tukate namna hii, hii jaji tumtoe hapa, hii jaji tumtoe hapa, hapo ndio sasa rais atakosa. Lakini hatujui waliongelea nini, so I don't know. Sijui wewe unafikiri waliongelea nini, wewe ukikaa chini, ukikaa ukifikiria?
Unajua ni ngumu kujua vitu aliongelea, lakini tutajua tu baadaye. As times goes by, mtu kama engineer ataanza ulevi zake, ataropoka, atatuambia. Unajua atasema. Sasa wakati wamepatana, imekuwa saa hii ni public. What if wangepatana privately penye mtu ajui, kama ile handshake ya Uhuru na Raila?
Sasa hiyo ndio ingekuwa mbaya. Hiyo ndio ingekuwa mbaya kabisa. Hata afadhali wakutane vile wamekutana.
When we are told now they are meeting, they have met already, inakuwa sasa ni siasa, oh, sijui oh, justice sasa atakuwa na deliver tu ruling favoring the side of the government, oh, what, oh, ile.
Hapo ndio hapo nita disagree kidogo, maana nasema hivi, wangekutana kwa kisiri na watu wagundue, sasa ndio watu wangesema sasa, haha, unaona walikutana kwa siri, maana sasa wanataka kuna kitu wanaficha huko, eh? Lakini wakikutana kila mtu ameona wamekutana, hiyo inamaanisha maybe there was nothing bad wanaongea. Unakumbuka, acha nikupeleke, unakumbuka Maina Njenga alienda hapo, alikuwa anahojiwa na Jeff Koinange, akasema ati rais alikutana na baba huko Mombasa na Suluhu, Hassan Joho na Junet usiku kisirisiri. Hata baba akamwambia asimamishe maandamano, yeah? Sasa unaona after hiyo watu kusema, hata watu wa Azimio wakaanza kusema, "Ah, handshake imeshaingia immediately, imeshaingia hapo." Sasa ndio unaona sasa watu, na after hiyo Wandayi akaanza kusema ati Kenya Kwanza itaingia kwa a new coalition very soon, wakaanza kusema. Sasa mi nikiangalia hii kitu hii, na uliona hata hiyo NADCO, baba alikubali na kila kitu, alisema waende wakageusha hiyo nini, hiyo constitution, waeke wampatie kiti ya prime minister hapo, wapatie maybe Kalonzo, wapatie Kalonzo sijui official opposition, Martha Karua apewe minister of sijui Tandarua na mambo ingine, eh? So hii kitu imeshapangwa, bwana, hii kitu imepangwa.
So kuna Handshake is coming soon.
Handshake iko. Mi nilikuambia 2025 tunaenda referendum. Mwaka huu maandamano inakuja. Mwaka huu maandamano.
Na Riggy G atafungiwa wapi?
Ah, Sasa Riggy G ni kitu gani, bwana, eh?
Karen?
Riggy G ni watu
Wewe ulisikia alisema ameweka mitego kila kona State House. Hakuna mahali mtu atapitia.
Mitego ya nini? Ya panya?
Ya kushika baba asiingie huko ndani.
Sasa
Hukuona juzi juzi wakati huyu wenye Kenya hii ya UK alikuwa amekuja, huyu King Charles.
Nani?
Si King Charles alikuja, baba akaitwa State House. Riggy G hakuwa Kenya, sijui alikuwa nchi gani, kuna mahali alikuwa.
Alienda Ujerumani, I think.
Yeah, Brussels, Germany, and then so all those European countries. Alafu sasa akarudi, watu walikuwa wanasema, watu wanakuja kufutwa kazi mpaka hawa ma-GSU wataenda. Walikuwa wapi baba akiingia?
Wacha nikuulize, kuna watu wanasema ati Riggy G ni mtoto wa Moi, ni ukweli?
For me, I cannot testify that because I don't know. But from the face itself, watu hufanana. Unajua watu hufanana. Si hata unasikia wanasemanga Lee Kinyanjui ni mtoto ya Moi. Unaona? Because people, they look alike. You see?
So
Haya, kuna ule jamaa alienda akapata Ndindi Nyoro, ule anafanana na yeye sana. Kuna yule jamaa anafanana na Uhuru, alikuwa anaishi Umoja pale.
Hata kulikuwa na mama by the way, vile umesema hivyo nisikukate. Kuna mama alikuwa na ninio, amebeba ninio kitu, anasema ati niko na watoto wa Uhuru. Uliona hiyo kitu?
Wawili wawili, niliona hiyo bana. Naona. So watu hufanana, bro. Sometimes watu wakifanana tunakuja kuna victimize somebody kuwa alizalisha mtu na akamtema. Ni mambo ya Mungu tu. Unaona, mimi siwezi testify kwamba Riggy G ni mtoto ya Moi. Siwezi testify. I don't
So wewe ukiona Riggy G watamweka kando vile waliweka Ruto kando?
Mi naona Riggy G bana, mambo yake sijui hata mpaka Wakikuyu wenyewe unaona anataka kutenga yeye. Ati wanataka Ndindi Nyoro 2027 akuwe deputy.
Lakini watamweka deputy aje? Unajua kwa sababu constitution, according to constitution hamwezi kumtoa unless mumuimpeach.
Hawawezi mtoa, ni mdomo tu yani, mdomo yani ni ile tu kupasha choto nini siasa.
Lakini wanaweza kuimpeach kwa sababu wakisema ati wanataka Ndindi Nyoro, hiyo inamaanisha watu wa Azimio na watu wa Azimio na nini wata vote for no confidence. Wacha tusikie.
Na under what ground? Under what ground ataimpeachiwa?
Si wanaweza kusema hiyo kesi yake ya corruption hiyo, eh? Kwa sababu ile kesi yake ya corruption iliisha kweli ama walisimamisha tu?
Si kesi nafikiri iliisha, akarudishiwa pesa yake. Akaunti zake zote zikafunguliwa. They were freezed, lakini ikakuwa
wakaifungua tena.
Eh.
Gudi anatuambia hapa ati things are not as bad as we think. Uhuru and Ruto having long handshakes in Congo was weird.
In Congo, in Congo, yeah.
What were Whispering about. What are they whispering about? A day in politics is long. Haya, swali tukimalizia, tumebaki na dakika 10. Wewe ukiangalia captain kama mwanasiasa mkali sana, eh?
Eh, waacha bana.
Ukifikiria kwa makini, Uhuru Kenyatta alikuwa anataka baba ashinde kweli ama alimcheza? Kwa sababu mi nikipima vizuri.
Ndio huyo ule jamaa ako online. Wacha aongee kidogo. Wewe kijana, ongea na wazee hapa. Oh, amekata. Sasa
Anakuja bado, anakuja on Wednesday ama bado ameshikana?
Wednesday najaribu kumfix yeye, nimeshamueleza and Wednesday by hii masaa tutakuwa tumejua.
Sawa, uniambie. Oh, okay, Wednesday.
Alafu wacha ndakuwekea namba yangu hapo. Juzi nimekutafuta na namba hata sikuoni.
Yeah, Wednesday yeah, nitakuwa na siasa. Nataka nieleze, akikuja nataka tueleze. Unajua kitu moja nimegundua kwa hizi ma platform zote, na mi unajua niko very fair. Kwa hizi platform zote kila mtu anasema vile rais anafanya kazi mbaya, which is fine. Economy haiendelei vizuri na hiyo mambo yote, wanasema vitu mbaya za serikali. Sasa nataka wewe mtu wako akuja tueleze, tusikie the other side of the ninio, the angle. Maana in every story kuna two side of the story, ama namna gani? Kuna hii upande mbaya na upande nzuri. So nataka kuja tueleze, atuambie maendeleo ambayo ama vitu nzuri ambayo hii serikali inafanya kusaidia Kenya. Vile tu umetuambia hapa, maybe before election mambo inaweza ikageuka, yeah? Gudi anatuambia hapa Uhuru fixed it for Ruto behind the scenes. Yeah.
Aya, Kenya Rebel.
Kumbe ndio mchezo.
Kama kweli Uhuru alikuwa anataka baba akuwe president, what was the reason of going to campaign in Kisii for baba? Why not Gatundu? What was the reason of going to Nyanza to campaign for Raila Odinga and why not Nyeri? If he really wanted Raila Odinga to be the president.
Si ni watu walimwambia hatutaki baba hapa, usikuje na hiyo mambo ya baba hapa ninio. Alijua baba is not
Yes, that is it.
watu wataki baba kwa nini huko Rift ninio, Mount Kenya.
Mount Kenya, sawa. Mbona angeweza kutumia lugha mzuri na wale watu wake amuombee baba kabisa kura if at all roho yake ilikuwa kwa baba?
Hiyo ni swali ngumu.
Why not?
Mi nikiangalia hii kitu vizuri ni tu vile nani amesema hapa, Gudi hapa. Hii kitu walimcheza baba, baba alichezwa. Na ama there's two ways, it's either alicheza baba ama watu walikataa kabisa Uhuru Kenyatta na nani na baba, hiyo combination. Unaona, that is what I think, kwa sababu unajua ukikumbuka watu walikuwa wamechoka kabisa na serikali ya Uhuru. So wakaangalia mtu Ruto akasema, ah, unajua huyu ni afadhali, yeah? Ile serikali imetuharibia kwa sababu uchumi ilianza kuharibika kwa siku za Uhuru. Uchumi haikuharibika tu jana, ilianza huko saa ya Uhuru.
We know that, we know that.
So watu wakasema hebu tujaribu huu mtu ninio tuone itaenda namna gani, kwa sababu watu wengi walikasirika na ile handshake. Ile handshake ilifanyika. So in my opinion nafikiri it's either two things. It's either watu walichoka na nani, walichoka kabisa na Uhuru, wakasema wapige. Wewe sasa unaenda kwa choo na naongea na wewe.
Ah, ah, nachukua charger, naona hii ni nini nataka kuzungumza.
Umebaki na dakika, tumebaki na dakika 6. So
Hiyo dakika 6. Wewe endelea, endelea.
So mi nikiangalia nafikiri watu tu walichoka na ninio, walichoka na serikali ya Uhuru na wakaangalia baba wakasema, ai, baba naye, eh. So 2027 mi nikipima hii sarakasi yote nikiangalia, hawa wakina Kalonzo, Wamalwa na Martha Karua watawacha baba, alafu baba ataenda maandamano. Unajua baba mambo ikienda ataenda maandamano, alafu after maandamano Ruto ataita baba wakae chini, Alafu tutakuwa na government of national unity. Hiyo mambo ya NADCO. 2027 mtaona tutakuwa na katiba mpya. Baba ni prime minister na mambo mengine. Wewe unaonaje?
Ulitoa wapi hiyo maneno?
Hiyo ni maneno mimi nikiangalia wacha tu sasa, hey, ni vizuri umeuliza.
Umetoa wapi hiyo yote hiyo? You just wake up in the morning and you tell us that we will be having a prime minister. Ah, hiyo bwana, hiyo.
Sasa angalia, wacha haya, I'm glad you asked.
The cost, Kenya Rebel, the cost of living now in the country is very high. And now again, you want to add other leaders, like you want us to pay Raila Odinga as a prime minister. You want us to pay the deputies because of course there will be like two of them from both sides. Eh? Baba atakuwa na mawaziri wake kama sio chache sana ni tano. Wacha wale wako saizi. Hiyo pesa yote itatoka wapi? Tutakuwa na ofisi yake where we are funding that. Eh? And remember now we are funding the former president. Hiyo yote hata amekuwa Kongo, hiyo ni taxpayers money. Sio pesa ya mfuko yake. Unaona?
Yeah.
Hii pesa yote hii mwananchi atatoa wapi?
Sasa wewe, hii pesa wanachukuanga ushuru, kwani inaendanga wapi?
Si inalipa deni. Si umesikia 10, 7 inaenda kwa deni.
Na deni na Murkomen anavaa shati ya 10,000.
Murkomen mgani tena, Philip ama Murkomen?
Murkomen.
Hata 10,000 amenunua chopa nne. Chopa nne saa hizi. So we are being, I don't know tunapelekwa aje. Yaani tunafinyiwa pale chini kabisa.
Ndio maana mi nasema, unaona, ndio watu wanakasirika. Si unakumbuka, wacha sasa nikueleze vizuri. Si unakumbuka hao watu walikuwa wanaenda maandamano kwa sababu ya oninio, kwa sababu ya gharama ya maisha? Si unakumbuka?
Uh-huh.
Walituambia hivyo, wakavurugana na polisi hapo, wakavurugana na polisi, alafu wakaenda hii NADCO ya Kalonzo na Ichung'wah. Wakakuja na ripoti ati sasa tu ninio, tu change constitution, tupatiane hiyo kiti unasema, na wamepoa. So mi nasema hivi, hawa viongozi hawajali mambo ya gharama ya maisha, au wanataka cheo.
Lakini baba mwenyewe alisema hataki hata karatasi ya mkate, wacha nusu.
Sikia.
Mbona saa hii mnataka tuende referendum, we fix the constitution, aweke apatiwe position? What is it changing now that you have to go for referendum because of baba?
Ukikumbuka maandamano ya kwanza ile ilianza kabisa mwaka jana, vile walimaliza hii petition wakashindwa kwa hiyo kesi na Koome akawaambia hot air, eh? Walisema wataenda maandamano na wanataka something akin to Kofi Annan Accord. Hiyo ndio kitu walisema number one before waanze hii mambo ya gharama ya maisha na mambo ingine, sijui server, sijui nini. Hiyo ndio kitu walisema.
Before sufuria ingie kwa kichwa.
Before sufuria ingie kwa kichwa. The first thing walikuwa wanataka something akin to the Kofi Annan Accord. Kofi Annan Accord ilikuwanga nini? Si ilikuwanga government ya national unity?
Of course, yes.
Ya prime minister, sijui nini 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 Na hiyo mambo ingine.
Prime Minister, hiyo hiyo. Tukawa na two deputies. Moja hata alikuwa hiyo Uhuru.
Na kuwa na Ehe. Sasa ndio mambo ikaanza kuendelea, gharama ya maisha ikaanza kwenda juu, ndio watu wakaanza kulialia, hata watu wengine wakaanza kwenda maandamano yao peke yao. Sasa hao wakasema, unajua hatuna watu enough ya maandamano, wacha tuingilie mambo ya gharama ya maisha. Ndio sasa wakaanza mambo ya gharama ya maisha, eh? Wakaanza kuingia sijui mambo ya sijui Jose Camargo, sijui mambo ya server. Wewe umesikia mambo ya server sasa? Mambo ya server ilienda wapi?
Iliisha.
Yeah.
Iliisha, si hata Kioni alitoa sufuria, sijui hata aliweka, alirudishia bibi ama alipeleka wapi? Eh?
Na ile Na ile signature walisema watachukua waende wakatoe nayo rais, ilienda wapi?
Iliisha. Wali collect signatures, finally hatujui ilienda wapi. Ikaisha.
Ehe. Eh?
Hey.
Lakini sasa hiyo
Lakini sasa even some of us from even where we are and even where you are in Kenya, are you not getting tired of these Raila's shenanigans of maandamano and all whatever?
Mimi
Because each and every time there is no any fruit. Maybe the only fruit that has brought is when Walienda kujifungia the Harambee House na Uhuru na wakakuja hapo nje kusalamiana. Hiyo tu, sijaiona siku ingine kama imeleta matunda mzuri. Yeah, baba akisha pewa hiyo mkono, anapewa V8 yake tatu nyuma, chase cars, nini, bendera. Raila anatulia, hana maneno ingine.
Bas.
Why are you taking us for referendum, something that can be done in parliament, just amending it? Juu hii referendum hii itatukula pesa mingi tena kwenda
Referendum mpaka iende kwa wananchi, haiishi kwa nini?
Mpaka ikuje kwa wananchi, izunguke, wazunguke the whole country. Let them amend that thing in the parliament, take it to the Senate for approvals and all whatever, na wakuja watutangazie imekuwa hivyo.
Haiwezi kuishi, referendum haiwezi kuisha kwa parliament mpaka uende kwa wananchi, mpaka ipeleke wananchi wa vote, kwa sababu ni kuchange government.
But there are some things that can be brought in as a mswada or what do you call, and then
In order to change
the speaker himself can look on it. If it qualifies for referendum, then it has to go to wananchi.
Lakini nasema
If not, it can be amended in parliament.
Constitution haiwezi kuwa amended tu kwa parliament mpaka wananchi waipigie kura. Hata ikienda kwa Senate itaisha kwa nini? Wananchi mpaka waseme wanaitaka ama hawaitaki. Haiwezi kuishi hapo. Ndio maana mimi
So sasa ndio wa print tena watuletee sasa tuanze kusoma.
Na hata hatuna IEBC saa hizi.
Wenye kusoma Watasoma, wenye watasema baba amesoma, let's go remove it, inamuviwa hivyo.
Na sasa hata hatuna hata IEBC. Sasa nani atafanya hiyo referendum?
Ah, if need be, kuna vile itaundwa tu. If need
Nani ataiunda? Na hata hawajachagua kitu, wanapigana, unaona wanapigania pigania sijui Otuoma. Eh?
Mhm.
So anyway, it's been one hour, Captain.
Yeah, it's been one hour.
Sasa tumemaliza siasa ya number one. Nitarudi jioni niendelee kidogo.
Narudi saa ngapi? Si namba yangu umeiona hapo?
Namba nimepata kamili. Wewe nitakupigia.
So wewe ukiingia tu hivi unatuma link kwa hiyo namba And then utanipea namba, alafu I can make a conference call between me and the other guy.
Kamili.
We arrange on how we can meet on Wednesday.
Sawa kabisa, hiyo ni mpango mzuri sana. Nataka tukuje tu.
Hiyo itakuwa sawa Sawa hiyo.
Ulisema ati yeye anafanyia serikali ama anafanya nini?
Aya, kwa serikali ya koti huko Uasin Gishu.
Wazingi. Okay, sawa sawa. Hiyo
Serikali ya koti moja.
Sawa. Anyway, asante sana Mr. Captain, our top analyst, political analyst.
Karibu sana, karibu sana. Let's meet in the evening. Let's meet in the evening.
Haya, shukran. Rebel salute.
Okay.
Haya.
Have a good night. Have a good evening Too.
You too. Thank you. Thank you. Thank you. All right, ladies and gentlemen, brothers and sisters, friends, enemies, and comrades. That was Captain. I'll be back again later on at night for another session. It's been your boy. Please, if you haven't subscribed to my channel, go ahead and subscribe. Share, comment. Make sure you like it, like the video, like the video, share it, comment, and feel free to join the studio. We talk about anything, politics regarding Kenya. I'm always open. You can give your view, whether you're Azimio, Kenya Kwanza, independent, it doesn't matter. We'll talk about it right here. We'll challenge you or not challenge you. And sometimes you don't have to agree. You can have your opinion, I can have mine. But anyway, as I said, my name is KenyanRebelutionary. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, friends, enemies, and comrades, it's been a pleasure. I will see you again later on in the evening. Peace and blessings.